Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Sadaqa Allahu alazim. Kimipangilio ya mwanadamu, kimtazamo wa kibinadamu, kinadharia ya kiubinadamu, lazima afae awe ana sababu. Hii ni kibinadamu, na dalili ni kwamba yoyote ukiambiwa fulani ametuata, fulani amefariki, fulani amekufa, waulizwa alikuwa na nini? Ni kwamba afae huwa ana nini kwa binadamu. Lakini kwa yule alomuumba mwanadamu, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye ametuelezea wazi ya kuwa wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, ili usitishiwe na maradhi, ili usitishiwe na majambazi, ili usitishiwe na maadui, ili usitishiwe na ugonjwa, ili usitishiwe na waganga. Takuua mimi, takumaliza, takuondosha. Wama kana linafsin, Mwenyezi Mungu atuambia haikuwa. Na katika lugha ya Kiarabu ukiona makana ni maana kitu hakiwezekani. Kama Mwenyezi Mungu alipotuambia wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim, haiwezekani mtu kuadhibiwa na mtume uko ndani ya moyo wake. Nini maana kuwa mtume uko ndani ya moyo wake? Yani kusema tu annabiyu hayyun fi qulubina haitoshi. Matendo yako ya kimtume, matendo yako ni ya kila analolipenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani mtu kama huyu kuadhibiwa. Na ndio ule mshairi akasemaje? Jasadun tamakkana hubbu ahmada fihi tallahi innal arla la tublihi aw kaifa yakuluhu turabu wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi him bil habibi Muhammadin wa dhawihi innal huyama lihubbihi yurdhihi. Kwa hiyo ukiona makana ujue haliwezekani. Na ndio aya nyingine, aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfari na adhabu hazipambani. Hawezi kuadhibiwa anayeleta istighfari. Kwa maana kuleta istighfari sio kusema astaghfirullah. Kuna kusema astaghfirullah na kuna kufanya astaghfirullah. Itakiwao ni tufanye istighfari. Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana, ukimtaka msamaha yeye ni mwingi wa kusamehe, na akikusamehe yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Huna watoto takupa, huna mali atakupa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum, hakuna makulima yatakuja, maji hakuna yataweko kwa istighfari. Sasa makana ni kitu ambacho kwamba hakina njia ya kupatikana ikiwa Mungu amesema haiwezekani. Yaani Mwenyezi Mungu akisema no way, no way. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wama kana li nafsin, haiwezekani nafsi antamuta, ife, kwa jambo jingine lolote. Itakufa biidhnillah. Mungu ashaidhinisha hii ife. Lakini sasa, je, hizi sababu tunazozitaja ni kweli ziko? Mungu akatuambia iko sababu moja, mwatakiwa nyinyi muitaje sababu kama hiyo. Ni sababu gani yeye Mwenyezi Mungu ilofanya huyu afe? Kitaban muajjala, wakati umefika. Bas, hiyo ndio sababu ambayo kwamba ukiitaja umetaja sababu ndio. Waswahili wanamsemo wakizungumza na wewe kwambia umefahamu ndio, na wewe utamjibu nimefahamu ndio, nimefahamu sio. Umefahamu ndio, mwambie nimefahamu sio, manake sijafahamu. Sasa sababu ambayo kwamba ukiwa utaitaja itakuwa umetaja sababu ndio, ni hini ilotajwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini afe? Kwa nini aondoke? Ni alikuwa hospitali? La. Ni wangapi walikuwa ndani ya ICU wakawazika waliokuja kumwangalia, hakutoa juu yao? Mimi nakumbuka kiswa waqi, wakati marehemu babangu, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na warehemu wazee wetu, alipokuwa mgonjwa, kuna baadhi ya watu walikuja wakatuambia, bwana, usiruhusu mtu aingie kumwangalia mzee na corona ini, wao wafariki, mzee akabakia. Kuna watu wenda ICU kumwangalia mgonjwa, akitoka hospitali aambiwa fulani amekufa. Ah, si nimemuata mimi mzima? Amekufa mzima. Kwani mtu hufa nini? Hufa ni mgonjwa? Kitaban muajjala, ni kwa ajili ya wakati umefanya nini? Jana tumemzika ndugu yetu Abdurrahman, alikuwa mzima kwa lugha ya kiubinadamu, alikuwa hana lolote kwa lugha ya kibinadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa kitaban muajjala, time imefika khalas. Kwa Mwenyezi Mungu hahitaji sababu, ametutaka sisi tuheshimu sababu, lakini hakututaka sisi tuseme Mungu huyu hawezi ayenda hata hospitali, mzima, hana lolote, hana chochote. Wewe daktari ameshakuandikia discharge ndio wafa. Hakukuandikia ulale, hakuandikia utoke, ndio wafa. Subhanallah, subhanallah. Hii Qur'ani jamanini imekuja ili tuthibitishe, usiseme mtoto wangu amekufa mdogo, mtoto wangu amekufa mzima, mtoto wangu amekata umri wake. Hakuna kata umri, hakuna engeza umri, hakuna punguza umri. Ni kitaban muajjala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ndani ya Qur'ani ili tuishi maisha siku zote, tujiandae kuwa sababu ya msingi ni wakati, na hunu wakati wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna anayejua atakufa wapi, utakufa sehemu gani. Jiandae, tujiandae na kufa, kwa sababu kifo hakitungojei sisi kujiandaa, ni sisi tujiandae tukisubirie. Umeteta patana, umedhulumu regesha dhulma, umekosana mtake msamaha uliomkosea, umechukua haki ya watu regesha. Jiandae, ukiambie kifo haya njoo mimi niko tayari. Kifo hakitokusubiria wewe ujiandae ndo kije. Ya fulani uko tayari, basi acha nende kule. La, ikifika wakati wako no way, lazima. Niliwahi kutoa kiswa hapa wakati wa enzi za Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Nabii Allah Suleiman alikikaa barazani kama watu wapendavyo kukaa mabarazani, lakini ni baraza la kimitume. Usije wewe ukasema kumbe Nabii Allah Suleiman alikikaa maskani, lakini alikikaa kiutume. Je, wewe na wewe wakaa kiuislamu kwenye hiyo baraza? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alipita mahala akaona watu wamekaa, akamwambia iyyakum waljulusa fi turuqati, tahadharini kukaa maskani maskani.
Wale masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, malana fi majalisina buddun, sisi hatuna budi kukaa maskani, twende wa takaa majumbani tu saa zote, choka. Mtume swalla sallam aliposikia kwamba hawana budi, akawaambia fa'tu tariqa haqa, basi ipeni njia haki yake, kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kufunga macho, sio akipita mwanamke tena wamemwandama, kisha baada ya mwandama huyu tafsiri yake, umemwona ule miguu yake, umemwona ule shingo yake, umemwona ule kadha yake, hakuna hata mmoja amwambie la, hilo ni haramu. Sasa Nabii Allah Suleimani alikuwa akikaa na jamaa, na ile maskani anaokaa yeye Israeli kila siku naye huja akakaa, tia story na watu. Hebu ambie wewe pale Leta House kila siku huja Israeli, utakwenda tena? Mwambie sendi, kumbe ofisi yake iko pale. Sasa ile maskani kila siku. Sasa kuna bwana mmoja siku hiyo akamwona Israeli amemtolea mato. Ule bwana akamfuata Nabii Allah Suleimani akamwambia, bwana, mimi nina mazungumzo na wewe kwa siri. Akamwambia mazungumzo gani? Akamwambia umeona yule amevaa t-shirt rangi ya kadhaa. Yaani nakufananishia tu, sije ukaniambia Israeli wavaa t-shirt. Maana watu lazima nikufananishie hii habari mpaka uielewe. Ana nini? Leo amenitolea mato sana. Kuanzia nikae yeye nitazama mimi tu, hamtazami mwingine. Nabii Allah Suleiman akamwambia, wamjua nani yule? Simjui. Yule ndo Israeli. Vipi? Ndo hayo hayo uliosikia, ule ndiye Israeli. Bwana, haiwezekani yeye kuniangalia vile, ila kuna jambo atakulifanya kwangu mimi. Tafadhali nakuomba wewe, Mwenyezi Mungu amekusakhirishia upepo, waweza kuamrisha upepo ufanye utakalo. Na kuomba uamrishe upepo unitoe hapa unipeleke sehemu nyingine. Yeye uko zake sehemu za Palestine, au uamrishe upepo umpeleke Iraki. Nabii Allah Suleiman hana neno bwana, ni kukuangalia tu, pengine amekufananisha na mtu. Haiwezekani. Israeli akuangalie utoke patupu, haiwezekani. Kama wewe uone amekuja polisi akakutungilia akakuangalia kisha uulize ule bwana nani, mwambie ule bwana CID. Kunani tena? Tena usiambiwe CID, uambiwe wale sijui ankulwaje flying squad. Wote ndio zangu Lamu. Shibu basini ndro zangu. Sitaki tena kukaa hapa. Nabii Allah Suleimani, bwana tulia. Kama wataka kunifanyia hisani, sijawahi kukuomba jambo, nifanyie hilo. Nabii Allah Suleimani akaomba Mwenyezi Mungu. Mungu amempa uwezo wa kusafirisha upepo. Upepo mtukue mpeleke mahala fulani. Huku Israeli amerudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, wewe ule bwana umeniambia mimi nitukue roho yake akiwa wapi? Iraki. Mbona uko Palestina? Mwenyezi Mungu amwambia, ulikwenda ile time nilokuambia ukamkuta hako Iraki. Israeli, lakini uko Palestina atafika vipi kule Iraki? Hajui huko ardhini yule bwana yuamwamrisha Nabii Allah Suleimani nipeleke wapi? Iraki. Subhanallah. Subhanallah. Yaani angebakia Palestina kwa sababu yeye ameandikiwa roho yake itoke wapi? Haiwezi kutoka Palestina. Lakini yeye akalazimisha nipeleke Palestina, nipeleke Iraki, nipeleke Iraki. Nabii Allah Suleiman nenda. Ndio ile Waswahili hukwambia hukimbia afi wapo akaenda aliwapo nyama. Israeli kushuka, mmeshuka zake Iraki, mwanachuma hicho msubiri paka kutukua roho yake. Sema subhanallah. Kweli Mwenyezi Mungu asema wama tadri nafsun bi ayi ardhin, hakuna nafsi inayojua itakufa wapi, itakufa lini, itakufa saa gani. Lakini kila nafsi yaijua kwamba hii nafsi lazima itakufa. Ni mimi na wewe tujiandalie kwa twafa. Lakini mauti hayatungojei mimi na wewe tujiandalie. Leo tumemkosa ndugu yetu tena jirani yetu, na msiwe na wasiwasi. Kuna tabia watu kukifa mtaa mmoja, watu wawili watatu wa tayara, hey, Israeli imeshikilia mtaa hunu. Ni wakati wa wale walioko kwenye ule mtaa umefika. Jana tulimkosa ndugu yetu Abdurrahman Abdullah Bathawab maarufu Abdurrahman Kidege, na leo tumemkosa ndugu yetu Mustafa Papa maarufu akiitwa Papa, hapa hapa tu madrasa Istiqama. Mwenyezi Mungu atamrahamu.
Mwenyezi Mungu amfutie dhambi zake, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake. Ni kawaida anaishi huishi na watu maisha yale Mungu aliyomkadiria yeye kuishi au yale aliyoyachagua yeye. Na hapa taka tufahamu vizuri, usiseme Mungu ndo amenipangia. Mungu hajakupangia, Mungu amekuruhusu ujipangie kwenye maisha. Mwenyezi Mungu ameturuhusu tujipangie, na ndio akasema manshaa falyumin wa manshaa. Ingekuwa ushapangiwa ungeambiwa ukitaka. Angalia kama sisi serikali, wataka utalipa, hutaki utalipa. Mungu kwake hakuna namna hiyo. Wataka utaswali, hutaki Ukiswali nitakulipa mazuri, usiposwali utapambana na mimi, usijali wewe. Mimi nimekupa khiari, unao uwezo wa kuswali na unao uwezo wa kuto, unao uwezo wa kusema mazuri na unao uwezo wa kusema mabaya. Jichagulie wewe mwenyewe maisha, utajichagulia wewe mwenyewe. Inna hadainahu sabila, Mungu asema tushamuonesha mazuri haya, mabaya haya. Imma shakiran, afuate mazuri, wa imma ukitaka kutafuta mabaya, ni wewe wajichagulia maisha yako. Haiwezekani mtu kusema ni Mungu amenijalia hivi. Mungu hajakujalia hivyo, umejijalia wewe mwenyewe. Mbona huandiki sufuria la mafuta ukanena Mungu amenijalia nijitie kwenye sufuria la mafuta? Yatakayo muibie mtu, mtukane mtu, kutotukana mtu. Kwa hiyo maisha mtu anajichagulia yeye mwenyewe. Sasa angalia wewe, utajichagulia maisha gani? Utaishi. Ukiishi uzuri utakwenda kupambana mazuri. Kwa hiyo huyu bwana aliishi na kuishi na watu, ima waweza kuishi nao kwa vizuri au waweza kuishi nao si kwa uzuri. Mtoto wake Muhammad Abdu, ha? Babake Muhammad Abdu, babake huyu mtoto asema kama kuna yoyote aliwahi kukosewa na huyu, sawa ni kwa makusudi, sawa ni bila makusudi, amsamehe. Na kama kuna dhima amdai huyu mtoto wake au adaiwa na mtoto wake, amuone dhima imetoka kwenye shingo yake, ameibeba yeye dhima kama hii. Nikimalizia, ndugu zangu, tusingoje kubebewa dhima, tujitoe tukiwa hai katika dhima. Kuna mwingine atasema mimi simsamehe, alikuwa akijitamba yeye. Kumwambia bwana, bwana ulinikosea, fanya utakalo. Sasa fanya utakalo hivi sasa ndo unajua lipi lilikuwa litakiwalo. Jitahidi ndugu yangu, kabla hujaombewa msamaha, omba msamaha wewe mwenyewe. Kabla hujaambiwa deni iko kwa lipa deni, bado uko hai. Kuna mtu zingine hakumfikia hunu ujumbe, sema fulani amekufa, ana deni yangu ataipata. Kadhalika na mimi mwenye kubeba deni, kuna deni nyingine hazibebeki jamanini, si kila deni yabebeka. Kuna deni nyingine hazibebeki, usiwe haraka kumbebea mtu deni. Kuna deni nyingine kisha utaenda ujuta, sikujua kama nini, na wewe alikwambia utukue. Si ulikuwa haraka haraka pale watakuwafurahisha marhumu familia yake. Si kila deni wewe tu bwana Sheikh Izuddin wana tulikuwa naye msikitini, deni yoyote yoyote. Kuna nyingine hazibebeki. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye, awape subra familia yake, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.